Mnamo tarehe 23 mwezi wa 4 2021, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilituletea fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kujenga hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Lakini tuliletewa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati tatu katika vijiji vya Magingo, Mbangamawe na Kipingo. Zahanati ya Kipingo ililetewa shilingi milioni 50. Zahanati ya Mbangamawe ililetewa shilingi milioni 50. Lakini zahanati ya Magingo ililetewa milioni 72. Katika ukaguzi huo mdogo ambao ulifanyika, ilionekana milioni 147,517,701 na senti 35 hazijulikani matumizi yake. Mweka hazina ameambiwa atoe taarifa na kuleta vocha za matumizi ya fedha hizi, ameshindwa kwa kipindi chote hicho. Milioni 23,870,000 ndio thamani ya mkataba wote wa kutengeneza milango yote ya majengo yale yanayojengwa katika hospitali ya halmashauri. Fundi huyu alikabidhiwa fedha zote mara moja. Katika hali ya kawaida, huu ni ukiukwaji wa sheria za fedha wa makusudi. Sasa tunataka kufanya nini? Jambo la kwanza, namwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Madaba kuwasimamisha wafuatao ili kupisha uchunguzi wa kina wa fedha za serikali ambazo zililetwa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kutolea huduma za afya. Wa kwanza ni anaitwa Abdalla Mkali ambaye ni mweka hazina wa halmashauri. Wa pili ni Abdul Manga, huyu ni mwanasheria lakini ameshindwa kusimamia mikataba na akaruhusu huyu fundi aweze kulipwa kiasi chote cha fedha wakati hajafanya kazi hata moja. Lakini watatu anaitwa Remi Haule, huyu ni afisa manunuzi ambaye amehusika kununua vifaa vyote vya hospitali ya wilaya, vifaa ambavyo vilinunuliwa Dar es Salaam, lakini katika ukaguzi inaonekana baadhi ya vifaa fedha zimelipwa, lakini vifaa havijafika hapa. Na baada ya kubanwa na mkurugenzi akaamua kuomba kwenda TARURA. Sasa tunaagiza Remi Haule ambaye alikuwa mweka hazina, alikuwa afisa manunuzi wa halmashauri ya Madaba arudishwe hapa Madaba ili aje asaidie uchunguzi mpaka hapo tutakapojua jinsi ambavyo fedha hizi zimetumika. Huyu fundi anaitwa Musa Mwakaje aliyelipwa milioni 23,870,000 kwa ajili ya kutengeneza milango na hajaleta hata mlango mmoja. Namwagiza OCD amtafute popote alipo, amkamate na kumweka ndani kwa wizi wa kuaminiwa. Amepewa fedha kwa ajili ya kufanya kazi, hajafanya kazi. Kwa ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa ajili hiyo. Hawa watu kwa kuanzia watatu watasimama kazi, uchunguzi uweze kufanyika. Naagiza uchunguzi wa aina mbili. Kwanza, TAKUKURU wafanye kazi ya uchunguzi, lakini pia nitamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aweze kuunda kamati ya uchunguzi yenye wataalamu mbalimbali ili waje wafanye ukaguzi wa fedha zote zilizotolewa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya sekta ya afya na matumizi yake, ili waweze kubaini kila aina ya matumizi yaliyofanyika kinyume na sheria za fedha, lakini kinyume na sheria zingine, ili baada ya hapo hatua stahiki kwa mujibu wa sheria Ziweze kuchukuliwa kwa yeyote aliyehusika kwa namna moja ama nyingine kwa kukwamisha ujenzi wa vituo hivi.